Umeshuka, umeshuka, uko hapa. Nami naona kiti
Hallelujah.
cha enzi.
Shalom, shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki cha Kaa Uweponi ndani ya mwaka huu mpya. Ni mwaka gani? 2025, 2025. Ni mwaka wa kurudishiwa miaka iliyoliwa, miaka iliyopoteza. Kama uliona hujafanya chochote, adui alichukua nafasi yako, umefika wakati sasa vyote vilivyoliwa virejeshwe kwako. Asante Bwana wa mabwana kutupa neema tena katika mwaka huu. Na kubariki na kulitukuza jina lako takatifu. Nasema asante kwa upendo wako wa ajabu. Jifunue tena kwetu katika mwaka huu. Sema nasi mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwamba ametupa nafasi hii tena ya kukaa uweponi mwa Bwana. Na leo tutakuwa tunaendelea kuangalia jinsi ambavyo watu wananaswa. Leo ni Ijumaa, kipindi cha maswali na majibu, na tunakwenda kuangalia jinsi ambavyo watu wananaswa. Kumbuka mwishoni mwa mwaka tumemalizia na tutaendelea nalo somo ambalo lilikuwa linazungumzia juu ya kuwashinda maadui wasioonekana. Katika ulimwengu wa roho kumekuwa na maadui wengi ambao hawaonekani. Watu wanaangalia kingine wakati adui yuko mahali pengine. Kwa kupitia vipindi hivi katika Kaa Uweponi tunafunua siri nyingi sana ambazo mtu anaweza akafahamu, ala, kumbe naona ni kitu cha mchezo tu, lakini adui anatesa maisha yangu na anachukua hatua kushughulikia hilo jambo. Basi huu ni mwaka mpya. Naomba ndugu yangu Kevin wasalimie wasikilizaji wa kanisa la hewani, watazamaji.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu popote ulipo.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa neema yake ametufikisha siku ya leo na mwaka mwingine, lakini pia na wewe nikutakie heri ya mwaka mpya 2025. Mkono wa Mungu uwe pamoja na wewe kwenye kila unachokifanya kwa mwaka huu. Amen.
Amen. Nancy, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu sana kwa kunifikisha mwaka huu nikiwa na afya njema, nikiwa mzima. Basi na sisi tunawatakia mwaka mpya. Naamini kwamba huu mwaka tulioanza ni mwaka wa mafanikio. Kama mtumishi alivyosema kwamba tunarejeshiwa vile vitu vilivyoliwa na nzige na madumadu na tunutu. Naamini vitu vyetu vyote vilivyoliwa vinarejea. Amini huko nyumbani ulipo ni kuongeza bidii za maombi, kusoma neno, maanake vitu huwezi kupata pasipokuwa na neno la Mungu. Lazima upate maarifa kupitia neno la Mungu uweze kutoka kwenye hiyo changamoto uliyokuwa nayo. Amina.
Amen. Uzifahamu pia haki zako. Maana mwingine anasema narudishiwa vitu gani? Inabidi Mungu akufunulie, wewe ulitakiwa uwe hapa, wewe ulitakiwa uwe hapa. Na hayo ndio ambayo tunapoendelea na vipindi hivi tunawafundisha watu kwamba unapoona kitu hiki ujue aha, kitu changu. Maana kuna saa mtu hajui haki zake, hajui kwamba yeye alitakiwa awe nani. Yeye anaona tu ni kawaida, haya ndio maisha, ndivyo tulivyozoea, lakini kumbe sio maisha yake. Huyu ndio tajiri wangu, ndio mkate wangu wa kila siku naupata hapa. Anayaona ni ya kawaida. Sasa kitu cha kwanza ni vizuri sana ujue ya kwamba kuna kitu nimeibiwa. Unaona? Alafu ujue unafanyaje ili kirudishwe. Maana mlango ukishafunguliwa ni wakati wako. Unajua kila jambo lina majira yake.
Amen.
Ukifika wakati wa mvua ni mbegu zinaandaliwa, kila kitu kinafanyiwa kazi. Ikifika wakati wa kuvuna ni mavuno, ndio mvua inaisha. Sasa ni ngumu sana kupata mazao yake. Kwa hiyo tunaposema ni wakati wa kurudishiwa miaka, ni wakati ambapo Mungu ataanza kukufunulia kitu gani kiliibiwa. Wengine vitu vyao viliibiwa tangu utoto, hajui, anajua yeye ndio yuko jinsi alivyo, lakini kumbe kuna vitu vyake vimefichwa mahali au watu wengine wanavitumia. Kila kitu ambacho Mungu alikupa, hata kama wameiba, watarudisha, ni cha kwako tu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi kama ilivyo ada katika siku yetu ya leo, tutaanza na Amenaswa. Tutazisikiliza, tutaangalia tunaelewa nini, tunajifunza nini na hatua gani tuchukue katika maisha yetu. Karibu Amenaswa namba 1. Akaota ndoto, nyoka yuko mlangoni, anatafuta fimbo ya kumuua, hakuna.
Ndio.
Akasema ngoja niende huko huko.
Ndio.
Sasa mimi nina fimbo, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka.
Ametuona, ametuona, ametuona.
Sasa kwa wakati namuombea ameona dera ambalo ulimpa na aliwahi kukopa, sijui alikukopea hela, amekuona. Nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho? Agano la madeni nalifuta. Nasema nafuta agano la madeni. Unasemaje? Anastasia.
Usinitaje. Usinitaje basi.
Unahusikaje kwenye hili?
Usinitaje.
Si ameshakuona sasa?
Usinitaje. Usinitaje.
Ulifanya nini?
Usinitaje. Usinitaje.
Ulifanya nini kwenye maisha yake?
Usinitaje. Usinitaje.
Wakati namuombea amekuona dera lako ulimkopa au alikukopea?
Usinitaje. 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 Nilimkopesha.
Ulimkopesha?
Nilimkopa.
Ulimkopa?
Eh.
Ehe.
Laki.
Ikawaje sasa?
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
We madeni yako yakahama kwako, yakaenda kwake.
Ndio hivyo. Eh. Ndio hivyo. Ndio hivyo basi.
Hiyo teknolojia mbona kali?
Ndio hivyo.
Kuhamisha madeni kwa mwenzako.
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Na lile dera sasa lilikuwa na maana gani?
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Dera lilikuwa na maana gani?
Ndio hivyo.
Kwamba ulimpa ukawa ndio umemvalisha nini sasa?
Ndimpa. Eh. Avae. Eh.
Alipovaa ndio nini katokea?
Ndio hivyo. Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Tangu hapo madeni mtindo mmoja.
Ndio hivyo. Eh, ndio hivyo.
Mese zomonta.
Eh. Sasa alikuwa anadiwea huyu anajifanya. Anadiwea huyu. Anajifanya anadiwea.
Ikafanya nini sasa ndio?
Eh, ndio hivyo.
Ndio hivyo. Tumekunasa sasa. Unasemaje?
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Umenaswa sasa.
Ndio hivyo.
Waka moto.
Ndio hivyo.
Nasema waka moto.
Ndio hivyo.
Hakuna ubishi hapa.
Ndio hivyo.
Umenaswa.
Ndio hivyo.
Dera linaungua moto zaidi.
Ndio hivyo.
Yes.
Na ungaje na analo.
Nika musat.
Analo anayo.
Nini?
Analo.
Analo. Si tunalichoma moto sasa? Si tunaanzaga rohoni hapo tunamalizia mwilini. Haya. Haya. Teketea. Teketea. Yes. Nguvu za Mungu zipite. Wanaachia. Na hizo hela, damu ya Yesu inapita. Agano linavunjika kwa damu ya mwana kondoo. Agano la madeni vunjika. Yes. Mikatana mazamantotoboko. Repemesita na zamani. Rabra masakatata. Hataonewa tena. Akafadhilike. Akiomba mkopo apate.
Ribo sandala. Mtu akiahidi kumsaidia amsaidie. Kuanzia sasa rehema zimeachilia wema na ufadhili katika jina la Yesu. Be free. Wakati namwombea ameona dera. Sikopesheki. Basi kabidi tuanze kuomba. Wakati tunaendelea kuomba pale pale akashangaa naliona dera. Si mnaendelea kuomba, kuna picha zinakuja, kuna picha zinakuja. Basi baadaye akasema, mtumishi, naona dera. Akasema hebu tuombe juu ya hili dera. Akasema akakumbuka kuna rafiki yake alimpa dera, na tangu hapo alimkopea 100,000 na yeye akawa amempa nguo. Sasa tangu hapo madeni yalianza, na akimdai lile deni lake anamwambia siwezi kukupa. Sasa hali ikaanza, tukio ni hilo, lakini maisha yakawa sio ya kawaida. Alikuwa na hardware kubwa, vitu vimeisha, anafuatiliwa kila kona. Sasa kesi ilipofikishwa mbele za Mungu, vitu vinafunuliwa, chanzo ni lile dera. Kwa unaweza ukawa unapita kwenye changamoto fulani, unalalamika, lakini kumbe kuna kitu unacho na unakivaa wakati mwingine, kumbe nyuma yake kulikuwa na maneno yaliyotamkwa kwenye hilo jambo. Nilikuwa naongea na binti mmoja akasema kuna ka t-shirt baba anako, nimemnote siku akivaa hiyo t-shirt hapo ndani hapa kaliki, ni hasira, ana hasira hasa.
Patosha.
Unaona? Sasa mtoto anafuatilia tu kwamba siku akimwona baba amevaa ile t-shirt, anajua tayari kuna jambo linakwenda kufanyika. Kwa hiyo pia kuna maagano huwa yanapita kwa njia ya nguo.
Sasa mtumishi, mimi nina swali hapo. Maisha yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho, alafu kwenye ulimwengu wa mwili yanathibitika.
Yeah.
Sasa kwa nini haya kwenye ulimwengu wa roho visingekuwa, yani vinavyoanzia rohoni ni vile tu ambavyo ni Mungu aliviumba, alafu hivi ambavyo ni man made vingekuwa, maana si vimeanzia mwilini tu kiwandani. Yani kwa mfano kama t-shirt inakuwaje au dera hivyo, ili limefanywa na mikono ya binadamu, yani halikuwepo kule kwenye uumbaji, lakini linakuwaje linahusika rohoni wakati ni kitu kimefanyika kimwili kabisa?
Vitu vyote tunavyoviona kwenye mwili vimeanzia rohoni. Unaona? Yaani rohoni ndio kuna kila kitu. Nilikuwa nafuatilia hata hao wagunduzi vitu mbalimbali walivyovigundua. Aliyegundua Coca-Cola, aliyegundua umeme, wengi ni Wayahudi. Unaona? Na walikuwa wanaota ndoto, akiamka mpaka formula za mahesabu. Mwingine alikuwa anasema ngoja nilale kwanza. Yaani analala makusudi ili apate formula ya kile kitu. Analala, ghafla anapewa ufunuo fulani. Basi akiamka tayari aliyeunda mfano hii aeroplane, ndege inayoruka, aliota anatengeneza kandege ka udongo kabisa, alafu akakarusha kakapeperuka. Kweli kichwani akawa amepata formula ya kutengeneza ile ndege. Kwa hiyo vyote unavyoviona hawa madesigner manini, wengi huwa wanaanzia rohoni. Yaani hii yote nasisitiza watu wavizingatie sana vitu vya rohoni. Sasa ukitaka kama huyu alichokifanya ni kwamba hiki cha mwilini anakipeleka kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ulimwengu wa roho uko pande mbili. Uko ulimwengu wa giza, upo ulimwengu wa Mungu. Wa giza wenyewe unaiba vitu vya huku.
Yes.
Vile original vya Mungu. Ndio maana ukuta nyota imeibiwa, sijui kipawa, karama, Maana shetani yeye ni kuchinja, kuua na kuharibu, ni mwizi.
Kuharibu.
Mungu Yesu ndio kweli. Kweli yani uhalisia wenyewe, kwamba hiki ndio kilitakiwa kiwe hivi. Kawa huyu anachukua dela analifanyia mambo yake, yani sasa unapovaa dela ni madeni. Yesu alisema neno ninalolisema ni roho. Unaona? Kwa hiyo anajichukua lile dela analivalisha roho. Kwa hiyo kuna kitu unaweza kukiona ni cha kawaida, hata biki unaweza kawa, lakini kuna roho ambayo ipo, kuna maneno imesemewa atakapoishika biki. Kwa hiyo katika kuufahamu ulimwengu wa roho lazima tujue. Sasa Mungu ili kukufahamisha kwamba hili dera sawa, yote ni ya kawaida, lakini hili sio la kawaida. Unaona, anakuletea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nini hii picha nimeiona? Ndio maana chochote unachokiona kwenye ndoto ni vizuri sana ukakizingatia na kukifuatilia.
Mtumishi, hapo mimi nina swali kwamba hapo umesema hata kalamu unaweza ukawa hivyo. Sasa naweza nikawa na kitu ndani sijapewa na mtu, maana hapo tumeona hilo dira ni huyo mtu alimpa, lakini ile nguo labda nikawa nikivaa napata mashambulizi, inaweza ikatokea kitu kama hicho.
Yeah. Na inaweza ikawa hata umenunua tu dukani au vipo hapo ndani, lakini kuna roho kwa namna moja ama nyingine imepita kupitia hiyo nguo.
Swali langu lingine la pili, kwa nini kwenye ufalme wa giza, kwa mfano kwa hizo siri zao, hizo siri za ufalme wa giza tumeshazigundua kwenye ulimwengu wa roho, kama hivyo hiyo siri imeshatokea na huyu mtu ameombewa, lakini unaweza kukuta kwamba alivyoombewa hizo baraka zake, kama alivyoombewa hizo baraka, si anatakiwa kwamba hizo baraka zije sasa kwake kimwili kabisa, azione hizo baraka.
Yeah. Ehe.
Lakini kwa nini sasa unakuta mtu anaombewa hivyo na unakuta amefunguliwa, anaondoka, vile vitu havionekani tena kwenye ulimwengu wa mwili.
Kwamba
Vije sasa virudie. Kama alishikilia gari langu, nilione gari langu. Kama alishikilia ni uchumi wangu, biashara yangu, kama huyo hadi wewe imeharibika imeisha, basi ile hardware yangu irudi kwenye mikono yangu nifanye biashara. Sasa unakuta hivyo vitu nimefunguliwa, lakini vile vitu sivioni. Inakuwaje hapo?
Sasa ulimwengu wa mwili kuna majira yake. Si kama saizi tunasema huu ni mwaka mpya, si ndio? Tunahesabu tarehe, tunahesabu siku. Lakini ulimwengu wa roho kitu naweza kusema kimerudishwa, lakini mpaka kitokezee sasa huko kwenye mwili bado kuna vigezo vingine. Inawezekana hili dera ni sehemu mojawapo, lakini kuna kifungo kingine nacho kilisaidia kuisha kwa hiyo hardware. Unakuta kuna milolongo mingi. Ndio maana usije ukafikiri ukifunguliwa kifungo kimoja basi vyote vimefunguka. Kwa hiyo ni vizuri sana kuendelea kuomba. Inawezekana hiki kimefunguka cha gari, lakini hilo gari lako kupata wengi waliona, na huyu alifunga, na huyu alifunga, na huyu alizuia. Kwa hiyo lazima waishe wote wale. Unaweza ukaona tu dalili tu kwamba kuna kitu kimeachia, lakini unapoendelea kuomba, unaendelea kuomba, ndio milango inazidi kufunguliwa. Unakumbuka yule malaika alipomtembelea Sara, akacheka, kaambiwa mwakani wakati kama huu utapata mtoto. Umewahi fuatilia alikuja kupata mtoto lini? Ilipita miaka 10. Haikuwa yani mwaka uliofuata, ilipita kama miaka 10 ndio akaja kupatikana Isaka. Lakini yule malaika anasema mwakani. Unajua majira kwenye ulimwengu wa roho ni tofauti na majira yetu. Unaona? Na majira yetu. Kwa hiyo tunaposema mfano mwaka huu tunauita mwaka wa kurudishiwa miaka iliyoliwa. Yaani kukurudisha kwenye kusudi la Mungu. Unapofanya chochote nje ya mpango wa Mungu, hiyo miaka haihesabiki. Unaona? Yaani haipo. Ni kama wana wa Israeli walipokaa miaka 400 kule utumwani. Yaani inaonekana hawajafanya chochote, na hata historia yao haijulikani walikuwa wanafanya kitu gani.
Lakini ukiwa kwenye kusudi la Mungu, kila hatua unayoifanya, kila jambo unalolifanya linaandikwa. Ndio maana tukifika mbele za Mungu siku hiyo, wengine wanasema ondoka, sikujui ulikuwa unafanya nini kule duniani. Nilitoa pepo, nilifanya hivi. Hukuwa kwenye kusudi. Unaona, sawa, kipawa chako kilitumika ipasavyo, lakini hukutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Ndio maana heri watu wote wakuache, heri udharaulike, lakini usimame kwenye mapenzi ya Mungu. Wengi wanapenda ushabiki wa watu, wengi wape, wengi wamesema hivi Lakini nafika saa ndio ilimsumbua sana Yesu pale msalabani. Watu wanasema huyu anatakiwa awe mfalme, awe hivi, lakini yeye ndani anasikia kabisa lazima upite msalabani ndio upate ule utukufu. Sawa, watu wameanza kumtukuza, wameanza kumsifu, wanamshangilia. Ilikuwa ni kusema oya, hebu piga wale tuingie ikulu. Lakini ndani yake anaambiwa lazima nipite msalabani ili niupate utukufu. Wanadamu wanamwambia pita shortcut namna hii. Hata Petro mwenyewe anamwambia hautapita huku, wewe utapita hivi tunavyokuona kwa yote uliyoyafanya. Yaani hiyo anasema hayo ni mawazo ya kibinadamu. Sasa shetani ndio anatuletea mawazo ya kibinadamu. Wewe unaona unawaza vizuri, lakini ndani Mungu anakuambia lazima upite hapa. Sasa ni vizuri kusikia mashauri ya watu, lakini kuna saa watu wanakuletea ushauri wa kishetani na ukikataa wanakasirika. Wewe sikiliza kile Mungu alichokuambia. Hata kama watu watasema hivi na hivi, lakini sikiliza Mungu alichokuambia. Leta menaswa nyingine. Kaipeleka wapi?
Nilikuwa natumia.
Wanachukuaje miguu sasa?
Nilichukua nyayo.
Nyayo. Alafu
Nikapeleka kwa waganga.
Aha. Nini kikatokea sasa?
Sasa miguu yake ikawa tu ni mabaka ya
Liko sasa.
Nilimfunga. Yapo miguu yake.
Mika moko tena. Mika tena. Haya, rudisha. Inarudi. Inarudi. Mika moko sakata. Mama, mambo yake alikuwa yaenda.
Kwa yaendi.
Ya kwako yanaenda.
Ndio.
Kwa miguu yake. Wewe ni mchawi, ni mshirikina.
Kwetu.
Kwenu.
Moshi.
Kuna nini?
Kuna uchawi.
Lemeseke. Maana ulichukua nyayo ukapeleka kwa mganga. Wewe mwenyewe Unapeleka kwa
Mpaka za ndugu zake. Walipokuwa wadogo nilichukua eti.
Misa.
Niliwachukua vitu vingi sana.
Vingi Mesepete.
Mpaka nguo, kila kitu. Lakini sasa huyu
Sasa dada yako vipi? Si ni watoto wa dada yako?
Watoto wa shemeji yangu, sina ndugu naye.
Ni wa shemeji yako? Na samanda. Leo kila kitu kinachukuliwa.
Kila kitu hicho. Chukueni tu.
Leo leta.
Chukua kila kitu, kila kitu.
Leta. Sio yeye peke yake anatoka, na ndugu zake.
Wote wote.
Wote mazima.
Nimekubali.
Kwa jina la Yesu. Mesepete ni zamanda dababade. Na kamosa tata. Leta. Leta ni zamanda.
Kila kitu, kila kitu.
Vyote vinarejea.
Mpaka kibali chake.
Alama
Kibali chake hicho hapo.
Libro motion. Kuna wengi wamechukua kibali chake na wewe ukawemo.
Kibali hichi kina unywe.
Yule alichukua kibali chake na wewe ulichukua kibali chake.
Kinagombaniwa.
Sasa mnavitumiaje pamoja?
Yaani hata ukifika mahali hichi kimetumika lakini bado kinafanya kazi.
Kwa hiyo kibali kinaweza kikatumika kwingi kwingi.
Ndio.
Mesetete.
Yaani hichi kibali
Masandara. Yeyote aliyeshikilia hicho kibali aachie. Moto unawaka sasa. Ama sasa. Na amesema hata kazini ameanza kupata kibali. Mpaka bosi anampigia simu. Unaendeleaje?
Wakati ilikuwa ni majibu ya mkato mkato, ni saa ya Bwana.
Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, achia kila kitu.
Kila kitu kibali chake,
Nguvu za Mungu zipite na neema yako izidi kuongezeka.
kibali chake hicho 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 hicho.
Kibali mpaka kwenye kinywa chake, anachokiongea kieleweke.
Kila kitu, kila kitu hicho hapo.
Mesepete, macho yake atiwe nuru, akaone mema yake, asiwaze tu shida. Masamandadabababodiandadababasatata. Haya, naachilia baraka zake, apate fedha, sio ayo nalipa kodi tu, ajenge ya kwake na biashara, akafanya biashara kubwa kama Mungu alivyomkusudia.
Haleluya.
Amen.
Yeah, hivi vitu utafikiri ni story, lakini vikikukuta ndio utaelewa. Huyu anasema alichukuliwa nyayo zake. Nyayo zina mambo mengi, unaona, na wengine utakuta pale njia panda anaacha mikosi, anatamka maneno, vitu mbalimbali vinafanyiwa hivyo. Kwa hiyo ni vizuri sana haya mambo kuyajua na kuomba. Roho Mtakatifu anaweza akakupa signal fulani. Sasa kwa sababu tayari unaufahamu, unaelewa kwamba kuna vitu, na mwingine unakuta nyayo zinawasha, mara sijui hiki kinaendelea hivi. Mwingine miguu inauma. Sasa ukiingia kwenye ulimwengu wa roho unakuta miguu imekamatwa, na ndio hali halisi kwenye maisha yako katika mwili. Huyu anasema wakati ni wadogo walikuwa wanacheza pale kwake. Anasema akachukua nguo, vitu mbalimbali. Unajua yeye kwa sababu anaelewa, akimwangalia mtu anaona aka katoto katakuwa hivi, aka katakuwa hivi, aka katakuwa hivi. Yaani unakuta wanaelewa utotoni. Ndio maana wakati mwingine, wakati wa ukubwa, mwingine anaota tu mazingira aliyokulia pale utotoni. Ya mazingira yale aliyokulia. Kama leo mmoja akaniambia nilikulia pale Kimandolu. Yaani mpaka mama yake naye anaota ni pale pale. Marafiki zao ni wale wale. Ni wale wale. Sasa hiyo ndoto.
Mtumishi, Mimi nina swali hapo mtumishi.
Yeah.
Nimefanyiwa hayo mambo nikiwa ni mtoto, mimi sijaweza kusimama mwenyewe.
Yeah.
Na kwetu hakuna ambaye anaweza kunisaidia. Sasa kwa nini Mungu asinisaidie wakati huo ambao sina msaada? Ananiacha mpaka unakuta nimepita, natembea sina miguu, miguu ilibaki kijijini huko miaka 30 niko hapo. Sasa kwa nini Mungu asinipiganie kule ambapo nakuwa mimi sijitambui? Ananiacha tu niendelee kupita pagumu hivyo hivyo.
Kwanza mpaka hapo ulipo ni Mungu amekupigania. Na kawaida ya Mungu huwa anageuza mabaya kuwa mema. Aliwaona vyote walivyovifanya, walipokuchinja, walipochukua kanzu yako akapeleka, sasa huyu jamaa aishauawa. Aliona wanakuweka kwenye shimo, aliona na yuko pamoja na wewe. Hebu fikiria, maana sio kwamba wakichukua miguu ndio hayupo, yupo, unaona. Lakini inafika saa anabadilisha yale mabaya yote waliokufanyia, inakuwa ni wema. Wewe unabaki kulia machozi tu, sio tena kuangalia nyinyi nitawakomesha. Mpaka hapo ulipofika si wangeweza kukumaliza. Siku ile umewekwa kwenye shimo, aliyekuhurumia mpaka ukatolewa kwenye shimo ni nani? Ni huyo huyo Mungu. Ndio maana tunapofika mahali tunapata ufahamu ya kwamba kitu changu hiki kilishikwa, kitu changu hiki ni kurudi tena kumshukuru Mungu. Anavifanya kwa wakati wake. Kwa nini hakuniokoa wakati ule? Jiulize tena, kwa nini mpaka leo upo? Si wangekumaliza? Sasa Mungu mwenyewe katika maarifa yake na hekima yake, usije ukamlaumu. Wewe mshukuru tu kwamba leo nimegundua nyayo zangu zilichukuliwa. Unaona? Nimegundua kibali changu kinafanyiwa kazi.
Mtumishi, hapo kwenye kibali tumeona hapo kibali chake kinatumika na watu wawili na wananyang'anyiana hicho kibali. Swali langu ni kwamba hicho kibali sasa hiyo watu wanakitumia watu wawili wananyang'anyiana. Naye huwa anahudhuria maombi, lakini unakuta bado kile kibali kimenyang'anywa hivyo hivyo, watu wanakitumia, wanaendelea kutumia. Kwa nini hapo sasa hiyo wakati yuko anaombewa kile kibali chake kisirudishwe akawa yuko huru?
Okay, mfano nichukulie mfano wa huyu. Nimemwombea mara kwa mara.
Na kila akija kesi ni kibali. Kingine kilichukuliwa na mama mdogo kijijini, kingine kimechukuliwa na mfanyakazi mwenzake hapo kazini. Unaona? Kingine kimechukuliwa pale pale anapokaa jirani yake. Ndio maana nikauliza, jamani, hiki kibali sasa kila mtu anang'ang'ania. Unaona? Sasa ndio hapo, kumbe katika ulimwengu wa roho kibali ulicho nacho au tunaposema nyota yako inaweza watu wakashare. Ndio maana hata wewe sasa hivi pamoja na kwamba nyota yako imechukuliwa, lakini unakuta bado unakubalika. Lakini faida ile ambayo yale ile manemane na uvumba na nini hazipo. Sasa Yesu angekuwa mfalme anasifika sana, lakini manemane na uvumba haziji, zinapindishwa kwa kina Herode. Ndio maana unakuta kipindi hiki mambo ya uchaguzi, watu wanalishwa vyakula nini, nyota zinawafanya watu waingie madarakani. Wewe umekula tu wali wako huko nyama, lakini kumbe mtu alichokuwa anaangalia ni nyota gani itakayonifikisha bungeni. Sasa wewe ulitakiwa kuwa mbunge, unabaki huku na stori nyingi mtaani, kila gazeti unafuatilia taarifa, unachambua mjadala wa bunge, kumbe ulitakiwa uwe bungeni, lakini wenzako wako bungeni. Kwa hiyo kibali chako ndio kinatumika kule, lile eneo la faida. Kwa hiyo ndio tunaona hapo hiki na hiki kinachukuliwa.
Sasa mtumishi, mimi bado swali langu liko hapo, sikuelewa. Walikuwa wamechukua watu watatu tofauti huko kijijini, jirani, mfanyakazi.
Yeah.
Sasa hiyo wakati huko namuombea, Mungu hawezi kufunua kwamba hichi kibali alioshika ni huyu na huyu, yani wakatoka wote kwa wakati mmoja, mpaka iwe mlolongo mwingi, labda aje tena aombewe atoke jirani, akae tena aombewe atoke sijui mfanyakazi, aje akae tena aombewe atoke sijui huyo wa huko nyumbani.
Ndio
Sasa huoni kwamba mtumishi hapo huyu mtu anaendelea kupata shida, anaendelea kuteseka? Kwa nini hivyo vitu visitoke kwa wakati mmoja? Maanake ni kibali.
maana tulisema kuwashinda maadui wasioonekana. Tukasema kuna level mbalimbali na watu wa aina mbalimbali. Ni kweli kuna mwingine utakuta tatizo ni lile lile, unamwombea papu tayari. Kama mara ya kwanza nilimuombea huyo alipokuwa ameshikiwa kibali pale kazini kwao, amefika wakati jana yake alitoka amekorofishana karibu na kila mtu, ile amefika kila mtu wao, mpaka bosi anamwita, anamfurahia, mpaka akasema, mtumishi, haya maombi mimi nayashangaa. Yaani kila kitu kimekwe, na tumetoka kuomba naye saizi, amefika pale, bosi ni yule yule alikuwa anamfokea jana, leo anasema mwingine alikuwa na, yani anaona aibu hata kumwangalia kwa kile alichomfanyia jana. Kibali chake kimerudi, wanamuona tofauti. Unaona, nilisema kuna stage mbalimbali. Kuna wafalme wamekukamata, unaona, wapo wenye mamlaka wamekukamata. Sasa wewe sijui hicho kibali chako kimechukuliwa na nani. Ole wako sasa kikiwa kimechukuliwa na mwenye mamlaka fulani. Yaani nguvu za kukichomoa kile ni tofauti. Inategemea ni nani aliyekishikilia hicho kibali chako na ana nguvu kiasi gani.
Hivi mtumishi, kwamba watu hawanaga vibali, labda kuna mtu tu special ndo ana kibali kizuri, ndo unakuta watu wanang'ania hicho kibali, au inakuwaje hapo?
Shida ni tamaa. Unaona? Yaani ilitakiwa kila mtu akae kwenye nafasi yake na aridhike kuwa na nafasi yake. Si unajua kuna watu wanao hivyo. Na unakuta kuna mfano mmoja kwenye Biblia, mfalme mmoja alikuwa na garden lake zuri, anaitwa nani? Ahabu, yule mume wa Yezebeli. Sasa jirani yake hapa alikuwepo Naboth, anakaa garden kake tukakatunza. Kila akipita mfalme anakatamani kale ka garden. Amefika nyumbani amenyong'onyea, mke wake anamwambia shida nini? Anasema kuna kabustani pale nikikaangalia kazuri. Yaani vya kwake viko kila kona. Mke wake akamwambia kinakushinda nini? Simwambia kupa, sasa anakataa sasa, anang'ang'ania kagadeni kake. Akasema hiyo mbona kazi rahisi.
Kafanya ita watu, kamata huyu, weka ndani, nyang'anya. Akauawa yule Naboth. Akamwambia haya, nenda katamalaki mfalme. Wewe si una power zote. Unaona? Kwa hiyo unakuta kuna wivu. Hiyo roho ya wivu ambayo ni ya kishetani ndio inasababisha watu kuanza kwamba mimi niwe hapa, mimi niwe hapa. Lakini kila mtu angekaa kwenye nafasi yake, aridhike na ile nafasi yake, haya mambo yasingekuwepo. Na mwingine anataka yeye tu ndio awe juu kwenye huduma, mfano anataka yani karama yake ndio isikike. Mwingine akitajwa jina lake anaumia, anasema pale ningetajwa mimi.
Anaumia.
Sasa okay, taja la huyu la huyu ni hivi na hivi. Sasa hiyo hali ni ya kishetani. Na ndio inasababisha watu kuumizana, kukamatana. Sasa namna ya kutoka inatoka ni nguvu gani iliyokukamata? Kwa hiyo ndio maana anasema usichoke kuendelea kuomba. Ombeni bila kukoma. Yaani wewe kazana kuomba. Ukikuta tena umerudishwa tena kijijini, au bado uko Kimandolu, au bado bado uko polini unatembea msituni, ujue kwamba aha, kumbe kuna mtata mwingine naye alipeleka huko. Kwa hiyo haya mambo yasikusumbue, ila yakufanye uongeze bidii ya kukomboa vitu vyako.
Lakini na nina swali kwa mtumishi. Unakuta mtu mmoja, labda watu wote watatu wanne wamechukua labda ni kibali cha ndoa. Na kwenye wale watu wote waliochukua kibali kile cha ndoa, wote wanapendwa na waume zao na ndoa zimestawi vizuri. Lakini wewe ambaye umechukuliwa, wewe walichukua kabla hujaingia kwenye ndoa. Lakini bado kikawepo kwako kilichokusaidia ukapendwa hivyo na mtu akaingia kwenye ndoa. Lakini kwenye ndoa ile anapita pagumu. Sasa kwa nini kama kuna mwingine anaweza akaja akiwa vile vile watu watatu wameshachukua akachukua tena pale pale cha ndoa akaenda akaishi vizuri. Kwa nini hichi ambacho amebakiziwa yeye sasa pale kisimfanye aishi vizuri? Maana kuna mwingine atakuja hapo atachukua ataishi vizuri, lakini yeye huyu hapa anapita pagumu. Hapo inakuwaje?
Na anaweza akapita vizuri. Kuna level ambayo Mungu alitaka uwe. Ndio maana sasa tunakuwa. Mtu anaweza akakuta biashara kinachanganyia wateja wengi, lakini Mungu anasema hapa sio pa kwako. Hata kama wanakusifia huko nje kwamba wewe kana wewe unapata vimilioni, lakini wewe ni mtu wa mabilioni. Unaona? Sasa kitajulikanaje? Mtazamo wako tu. Yaani wewe mawazo yako ni makubwa tu, ni makubwa tu. Ukiona watu wanakushangaa, da, I say, wewe unachokiona ni tofauti. Unaona? Yaani mnashangaa hiki, mimi ni wa pale. Unaona? Sasa ni sawa sawa ukienda kijijini, labda umeenda na pikipiki, wenyewe wana basikeli, yani kila mtu ataishika pikipiki. Sasa nyinyi mngekuwa Arusha kwanza ka pikipiki kenyewe kakatoyo, mngeyaona mapikipiki mengine yamepanda kama. Kwa hiyo mtazamo unakuwa ni tofauti. Kwa hiyo kitu kilichopo unaweza kukaa kabisa kwenye ndoa, lakini unaambiwa hii sio level yako, sio.
Bado. Yes, kuna ambacho hujakipata.
Kwa hiyo tunapoomba kwa Mungu, hakikisha unaomba kile, usiangalie cha mwenzako. Mwambie Mungu, hivi mimi ni nani? Ndicho cha kuuliza kwa Mungu, mimi ni nani? Yaani watu wangekuwa wanalijua kusudi la Mungu, wasingeng'ang'ania vya wengine. Wasingeng'ang'aniana au kupigana kwamba hiki iwe hivi, huyu lazima awe chini yangu. Unaweza ukakuta yeye yupo level fulani. Sasa unapopitishwa katika nyakati kama hizo, nyenyekea tu, ukiendelea kutulia mbele za Mungu. Hizo changamoto za kunyang'anyana kibali ndio zinakutengeneza kukupeleka mahali pa juu zaidi. Wewe muone Yusufu, yuko kwenye familia bado kibali chake. Ameingia ni house boy bado kibali chake. Yuko gerezani bado kibali chake kipo. Kwa hiyo unaweza ukakandamizwa, lakini kibali chako hakiwezi kupotea. Cha msingi uendelee kusimama na Mungu wako na kujua kwamba mimi hatima yangu ni hii. Sasa chochote kinachozuia Mungu akikifunua, maana yake shughulikia hili eneo. Tupe amenaswa nyingine.
Chochote kila kikaki.
Yes.
Kila kitu chake.
Eh?
Mchafua kila kitu, ndoa, uchumi.
Mnachafua kila kitu.
Sasa tutakiolewe.
Ongea kwa sauti bwana.
Tutakiolewe, tutakiolewe.
Hamtaki ale. Ni mizimu upande wa nani? Wa baba au mama? Eh? Baba. Mmeingiaje kwenye maisha yake? Eh? Mmepataje uhalali wa kumchafua kiasi hicho? Eh?
Uchungu, uchungu, uchungu.
Uchungu. Ana uchungu kwa ajili ya nini?
Ya maisha.
Maisha anayoishi. Kwa hiyo akiwa ananung'unika mnapata nafasi. Ondoka basi. Ondokeni leo. Eh? Ondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uchungu usikae mioyoni mwenu. Yes. Anachi. Anachi. Na utoa. Uchungu ondoka. Uchungu ondoka. Uchungu ondoka. Uchungu ondoka. Kwa damu ya mwana kondoo. Uchungu ondoka. Ondoka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia. Kwa damu ya Yesu unaachia. Rika saka. Yes. Nguvu za Mungu zipite. Wameachia. Nena. Nena. Unasafishwa sasa na kuingiza saloni ya mbinguni ikuoshe kabisa. Kwa jina la Yesu. Hamna nafasi tena. Namfungulia uchumi wake, namfungulia afya yake, namfungulia ndoa yake, kila kitu kinaachiliwa sasa katika jina la Yesu. Hamtamuonea tena. Yeye amekuwa
Yes. Huyu alikuwa anajiona yuko chooni mara kwa mara, anaota ndoto yuko chooni. Sasa nasema hii hali sio. Sasa tulipoanza kuomba ikaonekana kwamba anapitia maisha magumu, ameharibiwa. Lakini ni nini kilichosababisha awekwe huko? Tunasikia ni uchungu. Kuna maisha unaweza ukayaishi yakamsababisha adui akumiliki. Unajua, unapopita kwenye magumu fulani, kuna mambo yanabakia kwenye nafsi, maumivu. Sasa yale maumivu ndio yanampa uhalali shetani kuendelea kukumiliki. Kwa ndio maana kufunguliwa kunaambatana na kujitakasa. Wengi vifungo vyao vinachelewa sana kwa sababu nini? Hawana muda wa kujitakasa. Kujitakasa ni kuondoa uchafu. Sasa kuna uchafu ambao upo unasababisha uendelee kushikiliwa na adui. Kwa hiyo siku zote ukitaka ufunguliwe kwa haraka au vizuri, jifunze kujitakasa kuliko kusema nakemea, napiga hii roho. Inzi huwa anafuata uchafu. Unaona? Yaani mahali pakiwa pachafu watakuja tu. Sasa hata uwe na bidii gani ya kufukuza nzi, ya maana maeneo wanauza samaki, yaani na bidii lakini wanakuja tu. Kumbe tengeneza mazingira ya kwako kwamba hiki kitu kinachokuja kila siku kinakuja. Sasa hapa tumeona kimojawapo ni uchungu, unaweza ukakusababishia matatizo yasiondoke kwako. Kwa hiyo badala ya kufunga na kuomba kwa ajili ya kupiga madeni, funga na kuomba kwa ajili ya kuondoa uchungu. Roho ya uchungu iniachie. Unaona? Roho ya kutosamehe iniachie. Mimi ningependa mifungo ya mwaka huu iwe ni mifungo ya kurekebisha tabia yako, sio kung'ang'ania baraka. Baraka zilishaachiliwa wala hazina shida. Sasa tuangalie nini chanzo cha hiyo shida, maana hakuna laana isiyo na sababu. Kila mateso unayoyapitia yana sababu. Sasa tulia, tafakari, wameingiaje? Unaona, hicho ndicho kitu cha kushughulika nacho.
Mwambie Mungu, najua mimi ni wa hapa. Ni nini kinachosababisha niendelee? Tutaendelea kujifunza zaidi juu ya kurudishiwa miaka. Kuna mambo Mungu ameanza kunifunulia, mtu anarudishiwaje miaka iliyoibiwa? Anarudishiwaje? Kuna mambo ambayo unatakiwa kufanya. Sio rudisha, rudisha, rudisha. Mtaimba ngonjera ya rudisha. Utaona kama dalili vinarudi, nao wanajipanga. Kwa hiyo kitu cha msingi sana ni kushughulika nini kimesababisha hivi vitu vichukuliwe. Yeah.
Na swali mtumishi hapo. Umesema badala ya kuweka bidii kufukuza nzi tuweke bidii kujitakasa. Sasa kuna wakati watu wanapita pagumu, lakini sio la, kwa sababu mfano angalia Wayahudi wanapelekwa Misri. Lakini haikuwepo laana ambayo nasema mmekosea hapa, adhabu yenu mtaenda. Sasa unapokuwa kwenye issue kama hiyo kwamba sio uko utumwani lakini sio laana, wakati huo unaombaje?
Aha. Ndio maana tunatakiwa hivi, unapopita kwenye changamoto omba. Anasema ombeni bila kukoma. Alafu baada ya kuomba shukuruni kwa kila jambo. Yaani ukiomba chochote kinachotokea sema asante. Alafu tena cha tatu
furahini kila wakati.
Furahini. Sasa unakuta mtu kaomba, kafunga siku 7, alafu kikamtokea cha kumtokea. Sasa Mungu mimi shukuru. Unajua kwa nini kimetokea kilichotokea? Lazima tujue niko kwenye mpango wa Mungu. Ninapokutana na changamoto ninaomba tena kwa bidii sana. Kitakachotokea asante Mungu, naendelea kufurahi. Maisha ya huzuni sio ya kwetu. Yesu anaitwa mfalme wa amani. Yaani ukijikuta umeamka huna amani, unaingia kwenye maombi kuiondoa hiyo huzuni kwanza. Maana nyuma ya huzuni kuna likombora limetulia tu, linataka likufyatue. Kwa hiyo hebu tuyaangalie haya maisha. Mimi nakwambia sio kila maisha ni laana, kwamba kuna laana hapa, lakini kuonyesha kwamba uko chini ya laana ni hali yako ya moyo. Moyo umekaa kwenye hali gani? Kama ni Mungu tu anakutrain, kutakuwa na amani. Na wakati mwingine Mungu anakuambia usiogope, niko pamoja na wewe. Wewe unang'ang'ana tu kwamba hapana Mungu, hii hali hapana, sio ya kwangu. Omba, pata ushwari wako, relax kwa Mungu. Mwamini Mungu badala ya kupaniki na kuendelea kulalamika, kulalamika, kulalamika. Sasa kwenye hali kama hiyo, Mungu ndio ataendelea kukufunulia na hili lishughulikie na hili lishughulikie. Na kuna matatizo mengine yanadumu muda mrefu kutokana na huyo aliyekukamata, yani mna uhusiano wa karibu kiasi gani. Unaona? Mwingine kila siku ndio unaenda kuazima kijiko, kila siku mnaonana. Mimi nakwambia hiyo ndio ile unakuta nipiga nikupige. Unapiga ghafla unakuta mwenzako karudisha. Unagonga unakuta tayari ameshazunguka. Yaani ni kitu kinajirudia rudia tu wakati ule ule.
Hivi mtumishi, kwa situation kama hiyo, ukihama ukaenda mbali na yeye utakuwa umeonyesha udhaifu.
Usikilize Roho Mtakatifu. Maana kuna mazingira mengine kweli unatakiwa uhame kabisa. Yaani kuna mahali mpaka uhame eneo hilo ndio sasa Mungu akusaidie ufike stage ya kuhama. Kuna mitaa ukikaa, yaani mimi kuna watu nawaombea, sema huyu shida ni mahali anapokaa, ni mahali anapokaa. Maana yani unafuatiliwa kila dakika. Kakitokea kale unasema
Unaomba utoke basi hata hapo unapokaa, hautoki. Yaani unakuwa kama umefungiwa sijui ni nini.
Unajua maisha ni kama shule. Ndio maana kuna saa unaota unafanya mitihani.
Sasa ukiwa unafeli mitihani utapelekwa form 1, sitarudia la saba.
Asa Mungu si anajua mtoto wangu hapa anateseka, ngoja nimtoe kwenye haya mazingira basi aondoke.
Nikwambie, ili utoke primary kwenda sekondari kuna mitihani. Sasa ni lazima ufaulu hiyo mitihani. Kwa hiyo kuna wengine wanafeli. Ndio maana nikasema awamu hii kama kufunga, usifunge kwa ajili ya kwamba Mungu nitoke hapa. Mwambie Mungu, yani nitakase, nisafishe. Kama kuna maeneo unaona ni madhaifu katika maisha yako ya kiroho, dili nayo hayo. Utafika level utaondolewa tu. Unaona? Yusufu akuomba atoke gerezani. Aliendelea kuwahudumia wafungwa wenzake, kutafsiri ndoto, kufanya nini. Lakini ilifika saa hapakaliki gerezani, anatakiwa wapi? Ikulu. Sasa nkangejikunyata tu gerezani, peka na mlaumu tu mama Potifa na nini na kunungunika. Lakini alipofika mahali Mungu alimuondoa. Hatutakaa hapo hapo mahali pa kunyanyaswa siku zote. Lakini unapopita kwenye changamoto, ona kama vile ndio wakati wako. Hivi unaweza kuwa mvumilivu wakati kila kitu kipo, vitu vimejaa friji. Sasa huyo mvumilivu. Uvumilivu unapita kwenye mahali pagumu, unapita kwenye jangwa. Ndio nasema huyu mvumilivu, iko siku ataingia Kanaani yake. Kwa hiyo hapo ndio uangalia ni nini kinakutoka mdomoni wakati unanyanyaswa, unafanyiwa vibaya, ndio wakati wa kubariki. Usitende dhambi kwa sababu ya hizo changamoto. Unapokosea darasa, naambia wewe bado bado kidogo tukutengeneze hapo. Kwa bidii kubwa ili upelekwe kwenye nafasi nyingine ni kujitahidi, kujitakasa, kujisafisha ili hao nzi wasiendelee kurudi hapa. Baba, asante kwa ajili ya rehema na neema zako. Tunakushukuru kwa upendo wako wa ajabu ambao unauonyesha kwetu. Tunalibariki jina lako takatifu kwa kutufundisha mambo mbalimbali katika ulimwengu wa roho. Katika mwaka huu wetu ambao umetupa 2025, ambao umesema unataka kurudisha vilivyoibiwa. Baba Mungu mwaminifu, vingi vimeibiwa maishani mwetu. Tunahitaji virudi ili tukutumikie vizuri. Takatifu Bwana wa majeshi, endelea kuifunua siri kwa kila mmoja apate kutembea katika njia zako kwa utukufu wako. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Barikiwe na Bwana. Karibu tena.
Amen.